Ambapo mgombeaji urais wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amesema serikali yake itahakikisha kuwa kila Mkenya anapata mahitaji ya kimsingi ya binadamu kama vile maji safi na huduma nafuu za afya. Odinga ambaye leo ameongoza muungano huo kwenye kampeni katika kaunti ya Homa Bay amesema kura kwa muungano huo itakuwa ni kura ya kutokomeza umaskini, ufisadi, hali ya kutojua kusoma na kuandika na magonjwa.
Mgombeaji urais wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga leo alikuwa katika kaunti ya Homa Bay katika siku yake ya mwisho kati ya siku nne za kufanya kampeni katika eneo la Nyanza. Raila Odinga aliongoza mikutano katika maeneo ya Oyugis, Kendu Bay na mji wa Homa Bay miongoni mwa maeneo mengine alikosimama. Odinga alisema iwapo atachaguliwa kuwa rais, serikali yake itaangazia juhudi za kutimiza maono ya waanzishi wa taifa hili ambayo ni pamoja na kutokomeza magonjwa, hali ya kutojua kusoma na kuandika na umaskini.
Sisi kama Wanaazimio tumesema tukishika hatamu ya utawala tutapunguza bei ya gharama ya juu. Bei ya unga itarudi chini, bei ya sukari itarudi chini, bei ya mafuta itarudi chini.
Raila pia aliahidi kuweka lami barabara zote kuu humu nchini na kuwezesha upatikanaji wa huduma za afya na elimu kwa wote.
Haya,
Tunakaa hapa leo, tunakula ugatuzi, tunaenjoy demokrasia kwa sababu ya jasho na nguvu ya Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana mpaka hapo? Tunataka kuhakikishia Wakenya wote, ahadi yoyote baba anaweka kwa hakika itakamilishwa. Unajua wewe ukienda kuomba kazi unaambiwa utoe CV, si ni kweli hiyo? Sasa sisi CV ya baba tumeona. Ilipokuwa mambo ya single party, alivunja miguu ya single party akaleta demokrasia. Aliposema second liberation, ikakuja second liberation, si ni kweli hiyo?
Huyu baba akiingia, bei ya unga itakuwa ni nusu ya bei ya unga saa hizi.
Viongozi wengine walioandamana naye walishtumu madai ya muungano wa Kenya Kwanza kuwa Raila alitatiza ajenda ya serikali ya Jubilee kupitia salamu za maridhiano.
Niwaambie hivi, uongozi wa taifa unahitaji unyenyekevu, si mambo ya makasiriko, si mambo ya kujipiga kifua. Wafugaji wote kaunti 12, naweza kusema, nitasema kwa niaba yao kwamba wafugaji wote wameungana kusema tarehe 9 mwezi wa 8 tunaingia ndege ya kwenda Canaan kwa sababu tunapigia kura rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Raila. Sisi kule kwetu Central tunasema ni Jubilee na Azimio. Nyinyi watu wa hapa tunataka mjue hapa ni ODM.
Odinga anakamilisha kampeni zake katika eneo hili la Nyanza kwa jumbe mbili kwa wananchi. Wa kwanza ukiwa kwa wananchi hao kujitokeza asilimia 100% ili kumpigia kura ifikapo tarehe 9 mwezi Agosti. Wa pili ukiwa kwa wananchi hao kupiga kura kwa wagombea katika tikiti ya ODM pekee ili aweze kuongoza kikamilifu endapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Wycliffe Okech, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Homa Bay.